Hello, habari, karibu tena katika YouTube channel yetu. Basi leo tunaenda kujifunza jinsi ya kufunga vilemba. Hatua ya kwanza, utachukua vitambaa viwili, utaanza kuvifunga mwishoni kabisa kama hivi mnavyoona hapa tunavyovifunga. Lakini nakukumbusha usisahau kubonyeza alama subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu tunapozirusha. Kwa hiyo baada ya kufunga utaenda kukiweka nyuma kama hivi, utamwomba mteja wako akushikie mtandio mmoja. Aidha kama utaanza na wa kushoto au wa kulia, inategemea na wewe unavyoanza nao. Sasa huu upande wa kushoto utafunika sikio lote. Utaacha tu nafasi ndogo kwa ajili ya kuvalishia hereni kama hivi tunavyoona hapa. Ukishafunika unaikunja mbele ili iweze kuweka muonekano mzuri. Utaikunja tu vizuri, hakikisha hauna haraka ili uweze kutengeneza kitu kizuri ambacho kinahitajika. Kwa hiyo utatengeneza kama hivi, unarejeshea tu vizuri kitambaa chako ili kisiweze kuweka muonekano wa tofauti. Na kukumbusha tena, usisahau kubonyeza alama subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu tunapozirusha. Upande wa kushoto tumefunika sikio lote, lakini upande wa kulia hatufuniki sikio lote. Tunaweka tu sikio nusu ili upande wa kushoto kunakuja kunakaa kitambaa hichi cha blue, maana hichi cha peach hatufuniki sikio. Kwa tunaona kwa hichi cha blue ndio kinakuja kinafunika sikio, alafu kinafunika sikio, kinafunika na hichi cha peach ambacho kipo upande huu wa kulia. Maana hii kitambaa tunachotengeneza hapa kinaitwa XX kama hivi. Tunaona hapo inakuja katikati ya paji la uso. Hichi cha peach nakirudishia ndani kidogo ili kiweze kuweka muonekano mzuri kama hivi tunavyofanya hapa. Ukiangalia upande wako wa kushoto sikio halionekani, na ukija upande wa kulia nako sikio halionekani. Baada ya hapo, hichi kitambaa hakikisha unakipitisha chini, yani kwa hapa nyuma kisogoni unakipitisha chini ya mwenzake. Ukikipitisha juu utakuwa unashindwa kuendelea na mtandio wako. Kwa kama hivi unakuja huku nako unafunika hicho cha blue. Kwa hiyo tushaelewa hapo kwamba upande huu wa kushoto unakuwa unafunika cha blue, afu kija upande wa kulia unakuwa unafunika cha peach. Manake hapo ndio inakuja inatokea kwamba upande mmoja unakuwa una blue, upande mmoja unakuwa una peach au rangi yoyote ile unayohitaji, kama ni white and black au kama ni red na rangi yoyote tu zile ambazo mteja wako amekuja. Na ukiangalia hapa katikati ya paji la uso ndiyo inajitengeneza hizo XX. Na kukumbusha tena, usisahau kubonyeza alama subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu tunapozirusha. Wale wanaopenda kujifunza zaidi tupigie kwa namba za simu 0719 56 97 mwisho 60. Namba zetu zinapita hapo juu, kama ukuzisikia vizuri unaweza ukaziandika. Kwa tunaendelea. Hichi cha blue nacho upande mmoja tumefunika, hichi cha peach tunaendelea nacho kama hivi jinsi mnavyoona hapo. Ukifika nyuma, hichi cha blue kinakuwa kinapita chini, cha peach kinabaki juu. Cha blue kinapita chini, cha peach kinabaki juu. Hakikisha unazingatia haya, maana yake usipozingatia hivi utajikuta unaishia katikati. Na pia wakati unaangalia video hii inakuwa ni vyema zaidi unatafuta vitambaa vyako na wewe unakuwa unafanya pembeni, lakini ukiona unafanya huelewi, usisite kutupigia simu tuweze kukupa maelekezo zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunaendelea. Tunaona ukifika upande wa huku, hichi cha peach kinakuwa kinapita nyuma ya sikio, alafu hichi cha blue kinakuwa kipo ndani ya sikio. Na hichi cha blue kikifika upande wake tunaziba kabisa cha peach upande wa huku ili kuwekea mwonekano mzuri na wa kuvutia. Nakumbusha tena, msisahau kubonyeza alama subscribe ili iwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu tunapozirusha. Tunaona sasa hapo mbele jinsi XX zilivyojitengeneza, maanake kitambaa cha blue na cha peach vimepishana. Kwa baada ya kumaliza hapo sasa, upande wa nyuma utaenda utatengeneza sangita.
Kama hivi. Sangita lakini tunayoitengeneza tunatumia tu kitambaa kimoja, unakuwa unanyonga vizuri, unanyonga kutoka kushoto kwenda kulia, unatoa kushoto unaenda kulia. Hii maanake ndio finishing tunayoitengeneza. Baada ya hapo utazungushia tu kwenye kile kisogo chako cha nyuma, ambacho hichi kisogo kitakuwa kimetengenezwa kulingana na ule mpishano ambao tunapishanisha vitambaa. Hichi utakiingizia ndani, lakini kama una pini huwa inapendeza zaidi ukikibana na pini. Kwa kama hivi hapo tumekiingizia ndani vizuri. Kwa hiyo utachukua tena na hichi cha blue nacho utakitengenezea sangita. Wengi wanaita sangita, wengine wanaita kusuka kwa njia mbili, lakini vyote vyote ni sawa. Kwa hiyo utazungusha hadi mwisho. Baada ya hapo hicho cha blue nacho utaenda utakizungushia kama hivi. Ya, tunaona jinsi ya kuzungushia hapo. Mwishoni utaweka tupini zako na mteja wako utakuwa tayari ushamaliza. Msisahau kubonyeza alama subscribe, na wanaopenda kuwasiliana na sisi namba za simu hizo hapo juu. Asanteni na karibuni sana sana.